YouTube SDP Updates.
Bwana, hii ni SDP Updates kama kawis, tunajivunia zaidi vya nyumbani. Tuko na mwamba hapa kutoka Green City. Ni nani, anafanya harakati gani? Zote tutazifahamu hapa hapa. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uwe mwanafamilia wetu. Nakwaje mzee?
Sana mzee, mambo ni aje?
Uhakika?
Sana.
Unakuita nani Big Lai?
Bwana, mimi wananiita Side Star, jina langu la usanii ya Side Star.
Side Star.
Ya ndo naenda hivyo.
Wewe ni star?
Ya nahisi yani nilizaliwa kuwa star kwa sababu kila jambo lina mikakati, ila nahisi kwenye mziki hicho kitu naweza kikawa kikubwa zaidi. Ya
Star ni mtu gani kwani?
star ni mtu nyota ambaye anadhariwa, mwisho wa siku kuna vitu fulani vinakuwa kama Mungu amemtunuku vikampelekea kuwa nyota.
Okay. Sawa.
Ndio.
Unafanya mziki gani mzee wangu? Side Star, mimi nikijaribu kufikiria naona kama hip hop fulani.
Ya mimi kiuhalisia naenda hip hop, lakini pia kuna wakati naimba hata la dance fulani. Kwa hiyo huwa nachanganya na ladha tofauti, kwa sababu saizi muziki wa saizi unahitaji mtu uwe na madini tofauti na watu wanavyofanya. Kwa hiyo siwezi kudumu katika staili moja, ila muziki ambao unanitambulisha sana ni hip hop ambao naufanya, ila kuna wakati huwa napata idea za kufanya staili zingine, ndio hivyo naweza nikaimba la dance. Kama itakuja idea afro pop nafanya. Kwa hiyo kiuhalisia ni msanii ambaye naomba mnipokee na mtaona kazi ndo zitaongea.
Okay. Unawakilisha wapi hapa Green City hapa?
Mimi kwa hapa Green City niko pande za Uyole na shughuli zangu nyingi nafanyia pande za Uyole. Ya kikubwa zaidi kama watu hawafahamu, nilikuwa nafanya hizi harakati nikasimama kulingana na maisha, harakati sio vijana lazima tupambane kwanza, alafu ndio turudi tena kwenye game. Lakini nahisi kuna kitu kimenivuta. Kuna producer ambaye nilikuwa nasoma naye miaka ya nyuma, lakini akasema Side una kitu, naomba urudi kwenye game. Na yeye ndio mtu wa kwanza kunisurprise, akanipa mdundo mkali, nikatengeneza ngoma ambayo inaitwa Sijutii. Na bado kuna madini mengi, naomba mtupokee katika hiyo interest, tutakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanafanya vyema.
Bana, leo kupitia SDP Update tuko na Side Star, rapper kutokea hapa Green City, anawakilisha U-Town pale Uyole moja. Studio ipi ambayo umerekodia pale?
Kwa pale Uyole studio ambayo nimefanyia mixing, huyu jamaa anaitwa Chris. Ya, lakini kiuhalisia kama nilivyowaambia, mdundo ulitoka Dar es Salaam. Producer wangu mkubwa anaitwa Abduli au Bow Classic, ndo ambaye anapiga sana mikono. Kama watu hawamjui, naomba mfuatilie katika YouTube account yangu, watamuona huyu jamaa ni anafanya midundo poa sana, yuko vizuri, kila aina ya muziki anafanya. Kwa hiyo ni jamaa ambaye nilimwamini na yeye akaniamini, mdundo kutoka Dar es Salaam, mixing tumefanyia Mbeya. Lakini pia bado kuna vitu vingi ambavyo tutafanya na huyo mshikaji wangu Abduli.
So tuna miaka mingapi mpaka sasa kwenye game? Maana unasema kuna kipindi ulistop kidogo then umeamua urudi tena.
Ya kiuhalisia, kwanza niongee kitu ambacho kilifanya nisimame. Cha kwanza ni skuli, lakini cha pili ilikuwa ni harakati. Kwamba vijana hata kama tunafanya hizi harakati za muziki, muziki tunajua ni biashara, lakini tusijisahau sana, tufanye na maisha mengine. Baada ya hapo kama una idea au una kipaji, kipaji hakiwezi kufa. Kwa hiyo na mimi nikaamini kabisa nipambane kwanza njia nyingine ili muziki pia utafuata. Kwa muziki nafanya kama entertainer au entertainment, lakini pia sijalenga sana katika hayo maslahi makubwa, ila kwa sababu kitu ambacho kiko moyoni na ninakifeel, nimeona bado niendelee kufanya muziki na ninauhitaji sana.
Okay.
Yeah.
Safi sana, hem tupe kidogo acapella. Unajua watu wanaweza kawa hawaja kufahamu Side Star. Hem waonyeshe kidogo.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Nishike mic au niimbe hapa?
Comfortable ukishika au nikushikie?
Vyovyote vile.
Twende, twende.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Hapa Side Star, sikia.
Yeah.
Hapa Side Star, hapa kati wallet. Najaza chapa, umaarufu kama Bill Gates. Watu na mshangao kweli mimi mcheza kwao. Baada pata mafao leo ninawapiga bao. Anwani pepe na barua za pongezi. Staji baby wala mlembo kikojozi. Nimeacha zembe tunza pesa kwenye kakikozi. Zina riziki na koroposhani za wez. Kitu wallet ndo habari ya mjini, kaa chini fikiri fungua akili. Nahisi utakiri hakuna suluhisho kweli zaidi ya wallet. Hii ni mini benki aka disket. Inaleta masnitch uzuri wa mashabiki. Kiu jamani thamini zaidi ya Bugatti. Inanifaa napohitaji document. Piga gambe juu ya gambe, ongeza na wapambe. Waleti ndo pasua genge kila saa. Natembea kiufasaha kwa mwendo wa mada, nikiringaringa nikihakikisha kwa finga mfukoni ipo. Naogopa pigwa tukio cause zipo kwa soko mtaani ndo kimbilio. Piga dili juu na chini, tajiri na maskini. Ukipata pesa nunua waleti nene, ukicheza utaibiwa mapene.
Yeah.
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 Safi.
Nimejipanga panga.
Safi. Anaitwa Side Star bana. Umemsikia hapo akichana. Hii ni moja kati ya ngoma zako au ni umefanya freestyle?
Hiyo ni freestyle lakini ni idea iko hivyo. Yeah.
Ngoma zako official mpaka sasa una ngoma ngapi?
Ngoma official ambazo nimefanya ziko mbili, ukiingia kwenye account yangu ya YouTube, lakini bado nahitaji kufanya kitu kingine. Pia nadhani sitapoa. Madini yapo ya kutosha, kwa hiyo mkae mkawa kula, mtakuwa mnapata madini kila leo kwa sababu muziki nimeupania. Yeah.
Safi. Kupitia SDP Updates, wadau wengi sana kupitia nyanda za juu kusini na all over watakuwa na kuona kupitia YouTube na Instagram yetu. Unataka kuambia kitu gani kuhusu kipaji chako na support gani unahitaji?
Ya cha kwanza kabisa nachotaka kuambia wadau wa muziki pia ma audience kwamba mimi naitwa Side Star, kuna account yangu ya YouTube nafahamika kama Side Star, ukiingia ile ngoma unazikuta, lakini pia unaweza ukaenda Audiomack ukaandika jina Side Star, kuna ngoma CUT utaipata, lakini pia ukaenda TikTok ukanitafuta Side Star, tunaweza tukabonga mawili matatu. Ila Instagram account yangu ileta shida kidogo, lakini nimesha update, inatumia jina Side Star, tunaweza tukajadili mambo mawili matatu. Pia tunahitaji sana mawazo, ushauri, kwa sababu huu muziki tunavyofanya tunailenga jamii. Kwa hiyo kuna vitu vinavyotokea, tuna idea zingine zinapatikana kwa jamii, tunaweza tukakaa chini tukashare idea, mambo yakawa yameenda fresh. Ila pia tunaomba mtu support, kwa sababu si underground ambao tunaanza, ili tusivunjike mioyo, basi inatakiwa tupate nguvu zenu pale ambapo tunakuwa tumeteleza kiukweli kabisa bila kuficha macho, pale mtuambie bwana, hapa ilibidi uende 1 2 3. Lakini pia kuna sehemu ambazo tunaweza tukawa tumefanya vizuri, basi mnaweza tu mkatupongeza kwa namna moja au nyingine. Tunajua mzigo una changamoto nyingi, kila kitu kurekodi na kila kitu, lakini tunatakiwa mtupe kila aina ya ushirikiano. Yeah.
Msanii gani ambaye tunamwangalia sana na tunatamani tufanye naye hata collab siku moja nini, Side naye awe msanii mkubwa pia?
Ya kiuhalisia mimi naanza hii game toka kitambo, namfuatilia sana na, narudia katika interview nyingi na nasema hicho kitu. Nampenda UIFA, mzee wao wanavyotambaa mitambao yao, wanaimba vizuri sana. Najua kuna wasanii wazuri saizi wapo kina Young Lunya, Swaris, lakini nawapenda sana nikikutana nao ile tufanye ngoma, lakini hao the best nawapenda sana. Fid Q ni jamaa wangu, shout out sana. Nakubali sana Club Professor J, namwombea Mungu apone awe fresh. Ni jamaa ambaye tunamwangalia katika mwongozo wa hizi game zetu. Yeah.
Ikiwa umesema jamaa yako vipi hapo?
Yani namkubali, yani the way ngoma zake.
Najua mshikaji wako bana.
Natamani iwe hivyo, lakini si wanadamu, tutaonana. Ya Mungu atujalie tutaonana. Ila kuna jamaa yetu mmoja naye anaitwa Robert One Twister, anatembea sana zile style. One day tukutana tufanye kazi. Kwa hiyo nawapenda sana, shout out.
Bana, basi sawa huyu bana, leo tulikuwa na Side Star kupitia SDP Updates. Msupport, ingia pale YouTube. Subscribe kama huja subscribe channel yake, msupport Mwamba, mcheck pale TikTok Side Star, mcheck pia Instagram pale Side Star. Kama ngoma zake umezikubali unaweza kumcheck DM mkawasiliana hapo, ukampa support Mwamba, jamaa anafanya hip hop. Tuachie pia komenti zako hapo kama umeelewa kipaji chake na namna ambavyo Mwamba ana hustle kwenye harakati zake. Bana, mimi naitwa Vocalizer SDP, usisahau kusubscribe mpaka wakati mwingine tena. Ciao.
YouTube SDP Updates.